Utaendelea kuwa mtu wa maana sana kwa sababu umechagua Clouds Habari. Karibu sasa katika habari za biashara ndani ya Uchumi Zone. Serikali ya mkoa wa Tabora imesema kwamba itawachukulia hatua za kisheria wale wote waliosababisha vyama vya ushirika vinavyosimamia ununuzi wa tumbaku mkoani humo kufilisika na kusababisha mgogoro baina ya wakulima na vyama hivyo. Azizi Kindamba aliyepo mkoani Tabora, yeye ameandaa taarifa inayosoma kwako na Gwalugano Makalobo.
Tumbaku ni moja kati ya mazao yenye umaarufu mkubwa wa kibiashara, huku soko lake likitajwa kufikia viwango vya juu katika soko la mazao ya biashara kimataifa. Ni siku moja imepita tangu Clouds TV ilipowatembelea wakulima na wafanyabiashara wa zao hilo wilayani Urambo mkoani Tabora, ambao wakaeleza namna wasivyonufaika na thamani ya zao hilo na kupeleka lawama zao kwa vyama vya ushirika vinavyosimamia suala la manunuzi.
Faida ya biashara hii inapatikana kidogo kupata chumvi, sio kusema ina manufaa kwa ajili ya kusema inaweza ikaleta manufaa ya kuweza kunufaisha mtu, hamna.
Ili kufahamu undani wa malalamiko hayo, Clouds TV imezungumza na mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri, ambaye kwanza akaelezea kiini cha mgogoro huo baina ya wakulima na vyama vya ushirika.
Kilichotokea hapa katika kilimo hiki cha tumbaku, mimi nakielewa kilichotokea hapa ni kwamba vyama hivi vimevamiwa na watu kimanagement, mikopo imetolewa mle, vyama vile vimekwenda, watu wamekopa mle, viongozi wa ushirika wenyewe wengine wamehusika huko, baadhi yao na nini. Matokeo ni kwamba vyama vikaenda kukopa kwa ajili ya pembejeo. Sasa walipokwenda kukopa, analipa wakati anapokwenda kuuza mazao.
Katika hatua nyingine, Mwanri amesisitiza kuwa serikali itawafikisha mbele ya vyombo vya sheria watu wote waliosababisha vyama vya msingi vya wakulima kufilisika.
Vyama vya msingi vituletee sasa hizi, na RPC wetu tumemweka, ametusaidia sana, jeshi la polisi limesaidia katika jambo hili. Tuwafikishe mahakamani wale wote ambao wamefikisha vyama vyetu vya msingi hapo.
Mkoa wa Tabora wenye zaidi ya wakazi milioni 2.2 utafikiwa na msimu wa fiesta sambamba na kampeni za fursa na tamadunika mwishoni mwa wiki.